ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Dakika moja ya kwanza, Waislamu wote baada ya adhana kuna dua huwa tunaomba. Allahumma rabba hadhihi da'wati tama. Tunaikumbuka vizuri Waislamu. Wasalatu alqaima ati sayyidina Muhammad alwasila. Alwasila. Mimi na wewe Muislamu tuswali swala zote, lazima tumtaje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika swala yako, katika tahiyatu unasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu. Hata katika swala ambayo haina tahiyatu, kumswalia mayiti, tahiyatu hakuna, lakini unaambiwa takbira ya pili kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alwasila maana yake omba dua utakavyoomba dua, mwishoni umtaje kidogo sallallahu ala sayyidina, vinginevyo dua haiendi. Halafu jinga moja linakaa kwenye TV linasema kwenda kumwadhimisha mtume ni bora nikaangalie Manchester. Bora ungesema hata Yanga, timu ya wananchi. Manchester inafungwa mabwana, kweli sio kweli? Bora hata Yanga. Ndugu zangu Waislamu, dakika yangu ya pili nikukumbusheni, siku moja kijana mmoja anauza mifugo wake kondoo, akamuuzia tajiri bwana mkubwa Abu Jahal, na akadhani kwamba kweli amemuuzia. Abu Jahal akamwambia yule kijana, ijia fedha zako baada ya siku saba. Baada ya siku saba yule kijana akafuata fedha kwa Abu Jahal. Abu Jahal akamwambia yule kijana, umekaa siku saba hujajua mimi ni nani? Mnafahamu maana yake? Maana yake Abu Jahal alikuwa na sifa ya kudhulumu. Akashangaa siku saba hawajamwambia kijana kwamba huyo bwana huwa alipi. Kijana akakuja nalia, amekosa msaada, asaidiwe na nani apate fedha yake alizouza. Akaenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshtakia, Bwana Mtume, nimekuja nimedhulumiwa mimi, fedha yangu nimeuza wanyama kwa Abu Jahal, naomba msaada wa Allah upitie kwako. Bwana Mtume aliamka moja kwa moja kwa Abu Jahal, aliwapita walinzi wote, akaenda akamwambia tu Abu Jahal, rejesha haki ya kijana kama kweli amekuuzia wanyama. Abu Jahal bila kuguna alichukua fedha na kumlipa kijana. Tumsalie Mtume. Wale walinzi wa Abu Jahal wanamfahamu bosi wao ni kiburi, ni jeuri, wakamfuata wakamuuliza, Abu Jahal, bosi wetu, umedhulumu miamba, leo anakuja mtu unatoa hela kiurahisi rahisi tu, imekuwaje? Abu Jahal akawaambia, nyinyi mmemwona mtu? Mimi sijamuona mtu. Mimi nimemuona simba mnyama amekuja ameasama animeze, nikaona isiwe tabu. Basi kijana nipe fedha yake. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sallu ala rasulillah.
Shekhe wa wilaya hapa, Sheikh Nuh bin Zaid, tafadhali.
Ndio yote na huyu ndaki. Tuepuke mambo.
الحمد لله الذي علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان، وفضل حبيبه على الرسل بإنزال القرآن، وكرم أمته على سائر الأمم.
تلاوة القرآن وعلى آله وأصحابه بعدد أسرار القرآن. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعلني صبورا واجعلني شكورا واجعلني في عيني صغيرا وفي أعين الناس كبيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
سلام بركاته. سلام سلام.
أحباب رسول الله، لواءك المعقود وذلك الممدود وأنت يا محمود في الكائنات حي. درت بك الأفلاك، درت بك الأفلاك، لولا كما الأخلاق جندوشها مجلي. صلوا على رسول محمد. أحباب رسول الله، nashindwa nianze wapi? Kwa sababu gani? Wanasema hivi, kafaa waidhan liman aqala kafaa biha. Mawaidha yaliyozungumzwa hapa kuanzia mashehe wakubwa, yani kwa yule mtu ambaye alikuwa hadhi, wanazungumza wote waliozungumza, yote yaliyozungumzwa tunasikiliza. Liman aqala kafaa biha, kwa yule ambaye alikuwa hadhi yalikuwa yanatosha. Sasa mimi kwa kuwa nimeshasimamishwa hapa kwa heshima na taadhima ya waliohudhuria hapa na mashehe wote, labda nianzie hapa kwa hadithi ya Zaid ibn Abdullah. Inasema hivi, hadithi ya Zaid ibn Abdullah inasema anna Amina lamma hamalat bi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam kanat taqul ma sha'irtu anni hamaltu wala wajadtu lahu thiqalan wa alaman kama tajidu nisa. Sallallahu alayhi wa sallam. Anasema Amina aliyemzaa Mtume Muhammad kwa kutoka kwa hadithi ya Zaid ibn Abdullah, anasema Amina anasema ma sha'artu anni hamaltu, kwamba sikuhisi kama mimi Amina kama nimebeba mimba nilivyokuwa, sikuhisi kama mimi nimebeba mimba. Amina anatueleza wama wajadtu lahu thiqalan wa alaman kama tajidu nisa, na anasema Amina kwamba ma wajadtu lahu thiqala, kwa mimba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Amina anatueleza kwamba hakupata kusikia thiqalan, uzito wa aina yoyote, wa alaman, na maumivu, kama tajidu nisa, kama wanavyosikia uzito na maumivu makali wanawake kama wanapokuwa wanabeba mimba. Kwa mimba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mama yake Amina anatueleza kwamba hakusikia chochote wala uzito wowote wala tatizo lolote kama wanavyosikia wanawake, kama wanavyosikia wanawake kwa mimba. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwingine ambaye si wa kawaida katika mitume wote. Man huwa Muhammad? Muhammad huyo ambaye ametufanya sisi tujumuike hapa. Man huwa Muhammad? Muhammad ni nani? Muhammad huwa alladhi hina wulida, Muhammad ni yule ambaye wakati anazaliwa, qala al-arshu Muhammad li, wa qala al-kursiyyu Muhammad li, wa qala al-arshu Muhammad li, wa qala al-lawhu Muhammad li, wa qala al-jinan Muhammad li. Muhammad huyo ambaye ametukusanya hapa wakati amezaliwa, qala al-arshu Muhammad li, arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala inasema mimi Muhammad ni wa kwangu.
Kadhalika waqala alqalam Muhammad li, na kalamu akasema Muhammad wa kwangu. Waqala alkursiyu Muhammad li, waqala aljinan janna akasema Muhammad li. Vyote hivi vinamtaka Muhammad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusikia hivyo vitu vinasema kila kitu kinamtaja Muhammad, kinamtaka Muhammad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ya Muhammad wahabtu laka arshan wa kursiyin wa qalami wa lawhan wa jinani wa ma fihinna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume Muhammad kwamba wahabtu laka arsh, nimekugawia arshi yangu, wa qalami, na kalamu yangu, wa jinani, na janna yangu, wa ma fihinna, na vilivyomo katika janna. Faqala Muhammad, Mtume Muhammad akamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi la as'aluka arshan, sikuombi arshi, wala lawhan wala qalaman wala bal ana as'aluka ummati ummati ummati.
Tumswalie Mtume.
Mimi ninachokuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sikuombi arshi wala sikuombi kalamu wala sikuombi chochote. Ninachokuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nakuomba ummati ummati ummati.
Ndio wewe na mimi.
Allahumma salli wa barik ala nabiyina Muhammad. Ahbab Rasulillah, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, natafuta niende wapi? Ngoja nimalizie hapa kwa muda mfupi, nieleze wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba nuru ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamma khalaqa Allah Ta'ala nur Muhammad, lamma khalaqa Allah Adam alayhi salatu wasalam, alipoumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Nabii Adam alayhi salatu wasalam, dhahara fi dhahrihi nur Muhammad, nuru ya Muhammad ilidhihirika katika mgongo wa Adam alayhi salatu wasalam. Fakanat almalaika taqifu khalfahu yanzuruna ila nur Muhammad, wa malaika wakawa wanasimama nyuma ya Adam kuangalia nuru ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adam akasema, anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mali haulai yanzuruna min khalfi, yanzuruna min khalfi ila dhahri, hawa wanaona, hawa wana malaika wana nini? Wanaangalia, wanaona, wanaangalia nyuma yangu, lakini macho yao wanayatupa kwenye nini? Kwenye mgongo wangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Adam alayhi salatu wasalam, yanzuruna nuru Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa malaika wanaangalia nuru ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Adam alivyoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi ij'al nurahu min haythu arahu, na kuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala iweke nuru ya Muhammad min haythu arahu, ninapoona mimi na mimi nione, sio mgongo wangu. Fadhahara nuru Muhammad, ikadhihirika nuru Muhammad fi sababatihi, katika kidole chake cha shahada. Akamuuliza Allah Subhanahu wa Ta'ala, hal baqiya fi dhahri min nurihi shay'un, kuna nuru nyingine ambayo imebaki kwenye mgongo wangu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia bakia nuru ashabihi, imebakia nuru ya masahaba wake. Akasema ya Rabbi ij'alu fi baqiyati asabi'i, na kuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala iweke hiyo iliyobakia mgongoni mwangu katika vidole vingine vinne vilivyobaki, niwe naiona hapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fadhahara nuru Abu Bakar fi al-wusta wa nuru Umar bin Khattab fi al-binsar wa nuru Uthman fi al-khinsar wa nuru Sayyidina Ali karamallahu ta'ala fi al-ibham. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akadhihirisha nuru ya Muhammad katika vidole vya Nabii Adam alayhi salatu wasalam, nuru ya Abu Bakar katika wusta, kidole cha kati, nuru ya Umar ibn Khattab katika binsar cha pete, katika nuru ya Muhammad.
Subiri, subiri. Jamani, mmeelewa? Mmeelewa? Tumswalie Mtume sasa.
Akadhihirisha nuru ya Sayyidina Ali katika ibham, katika kidole chake, kidole gumba cha Nabii Adam alayhi salatu. Fakana Adam yanzuru anwaa nur Muhammad fi khilali asabi'ihi, akawa Nabii Adam alayhi salatu wasalam anaangalia nuru ya Muhammad Yatala'alau fi khilali asabihi, katika vidole vyake ikawa inang'aa nuru ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ila an akala min ash-shajara wa utiba bidhalika fa nukila dhalika kullahu fi dhahri ila dhahri, mpaka siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomzuia mti ule wa pepo asile, alipokula kwenye mti huo Mwenyezi Mungu wa utiba bidhalika, Mwenyezi Mungu akamtuhumu kwa kula mti huo, wa nukila dhalika kulli ila dhahri, basi nuru zote hizo za masahaba na nuru ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikarudishwa kwenye mgongo wake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi amarana fi kitabihi al-aziz bimadhi afdalil anbiya'i wal mursalin takriman faqala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. وجعل محبته والإيمان به فريضة على المؤمنين فأنطقه بقوله لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، Ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Awali yote nitambue uwepo wa mashehe mbalimbali walioko hapa kwa umoja wao wote, ambao kwa hakika hadhara yetu imenawiri nuru za mashehe. Allah azidi kuwapa afya njema, umri mrefu, umri wa kheri katika kuitumikia dini, wakiongozwa na kiongozi wetu Alhaji Sheikh Hassan Kabeke. Kwa kuyasema hayo, itifaki itakuwa imezingatiwa. Ndugu zangu Waislamu, nafasi niliyopewa ni ya kutoa salamu za Wanailemela na wala sio nafasi ya kutoa kalima. Nami naomba kutoa salamu za Wanailemela. Salamu za Wanailemela zitapitia katika hadithi al-Qudsi, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kinywa twahara cha Mtume Muhammad. Halafu baada ya hapo nikabidhi maiki kwa shekhe mwenyeji wetu wa wilaya hii ili aweze naye kumleta shekhe wa mkoa. Mtume anasema wajabati mahabbati lilmutahabbina fiyya walmutajalisina fiyya walmutazawirina fiyya. Rasulillahi anatuambia katika hadithi al-Qudsi ya kwamba yamelazimu mapenzi yangu, imana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa wale wote wanaopendana kwa ajili yangu mimi, wanaokaa vikao kwa ajili yangu mimi, na wanaotembeleana kwa ajili yangu mimi. Niwaombe kupitia salamu za Wanailemela, Vikao hivi viwe ni sababu ya sisi wapenzi wa Mtume kupendana. Vikao hivi ambavyo kwamba wakati mwingine tunakuja pasina hata mwaliko, iwe ni sababu ya kutufanya sisi wasoma maulidi kuwa wamoja. Tuwe ni wenye kusafishiana nyoyo zetu. Kiangalia haitebo mashehe walioko hapa ni zaidi ya mashehe. Nikisema zaidi ya mashehe, maanake wote ni walimu, halafu kasivika kaongezwa tu kaushehe. Yaani wengi ni maustadhi, ni maustadhi waliopandishwa cheo kwa kuongezwa nini? CV moja. Ile CV ikiondoka, ule ustadhi unabaki pale pale, ambao kama alivyosema Sheikh Kaisi ni zaidi ya. Baada ya kusema haya, ni muombe Sheikh Othman Ramadhani Ndaki, kakaangu, yeye ni mwenyeji, atasema kisha salamu za Wananyamagana, kisha atamleta shekhe wetu wa mkoa kwa ajili ya kulifunga jambo letu. Tafadhali Shekhe Ramadhani Othman Ramadhani Ndaki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kabla sijafanya jambo, tafadhali MC, kuna kitu muhimu hujafanya, njoo umalizie kwanza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabla ya shekhe wa wilaya mwenyeji ambaye ndiye atakayemkaribisha shekhe wetu wa mkoa, niliruka ratiba kidogo. Tunaye ndugu yetu Ustadh Ramadhani ambaye ni katibu wa UVCCM wilaya Nyamagana, lakini pia ndiye katibu wa JUVIKIBA mkoa wa Geita. Amehudhuria hapa, itakuwa ni vizuri na yeye asalimie. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, leo na mimi kuwa sehemu ya waliohudhuria katika hadhara hii. Kwa majina anaitwa Ramadhani Omari, ndio katibu wa umoja wa vijana wa CCM wilaya hii ya Nyamagana. Lakini kabla ya kuwa hapa, kama alivyosema MC wetu, nilikuwa katibu wa jumuiya ya vijana wa Kiislamu BAKWATA wilaya ya Geita, sio mkoa, wilaya ya Geita. Na hata baada ya kuja hapa, baada ya uteuzi wa nafasi hii nilionayo, kule mashehe zangu walisema Mwanza sio mbali na Geita, kwa kuna muda nahitajika, naenda natekeleza majukumu ya kule, lakini kuna muda pia nahitajika katika majukumu haya yaliyonileta Mwanza na kuja pia kutekeleza majukumu haya. Nadhani kwa walio wengi hii sura ni ngeni, lakini kwa baadhi ya mashehe hapa tushakutana katika vikao mbalimbali, sisi tukiwa sehemu ya usimamizi wa serikali yetu inaongozwa na Chama cha Mapinduzi, lakini mashehe wetu wakiwa ni sehemu ya viongozi wa dini, tunakutana katika vikao mbalimbali. Kwa nadhani kusimamishwa kwangu hapa ni kwa ajili ya kujitambulisha, na kwa utambulisho huu nadhani tayari nimekwisha fahamika. Ni mgeni, ndio mwaka wangu wa kwanza, nimeripoti mwaka jana hapa, na sisi tunakuja kwa barua, lakini pia tunaondoka kwa barua. Kwa kama Mwenyezi Mungu ataendelea kuniweka katika mazingira haya ya Nyamagana, mimi ni mwenzenu, ni Muislamu mwenzenu, lakini pia ni kijana mwenzenu. Niwaombeni Popote pale tutakapoonana tusalimiane, lakini yote haya ni katika kutekeleza yale Mwenyezi Mungu aliyotutuma. Na kwa machache haya niliyosema, itoshe kusema wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.